Yes, hii ni Carrymastory TV kama unavyofahamu pia content zote za Dar es Salaam kupitia Carrymastory TV unazipata hapa. Leo bwana niko na DC Mwijaku. Kama unavyojua Mwijaku bwana, kile ambacho kinatokea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, Mwijaku yeye hukisemea. Mwijaku, inakuwaje bro?
Kwanza jipongeze, leo umekuja Medinova hospitali, manake una uhakika.
Niko vizuri ndugu yangu. Sema wewe unanipunguza sana.
Sijakupunguza, ulikuwa hutaki kupima afya. Na mimi siwezi kuwa na rafiki anakwepa kupima kipimo kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo leo umekuja Medinova hapa, nimekupima kipimo kikubwa, kweli kumbe unajitunza.
Kwanza Mwijaku nashukuru kwenye hilo. Kwanza pia nikupe maua yako. Mwaka huu I think ilikuwa Januari mwanzoni ulisherehekea birthday yako.
Yes, Januari.
Okay. Umesherehekea birthday yako.
Ndio.
Hongera sana. Umetimiza miaka mingapi?
Nyumbani kwangu. Kwanza malizia kwanza, nimesherehekea birthday yangu nyumbani kwangu.
Umetimiza miaka mingapi?
Miaka 39.
39. Kweli?
Naendelea kustaafu, naelekea kustaafu.
Hujafikisha 40 na kitu wewe?
Ndio nakwenda sasa kufikisha 40. Na kweli, kwa hiyo najiandaa kustaafu.
Au na wewe ndio unashusha umri Mwijaku?
Hapana, mimi umri wangu toka mwaka jana nilikwambia ni 38 wakati nazindua nyumba. Nilisema tena, nakumbuka nilitoa statement yangu nilisema hivi, jitahidi kijana kabla hujavuka 40, uwe una kwako, una nyumba nzuri na una mwanamke. Niliwaambia hivyo watu. Kwa hiyo leo nakwambia tena 39 mwakani 40. Sitasherehekea birthday nyumbani kwangu. Nitakuwa kwenye apartment zangu mpya.
Okay. Sawa, Mwijaku,
Safi kabisa, niweke hapo mezani.
okay, sawa. Mwijaku, umekuwa unatupiga sana na kutulisha sana matango poli kwenye mitandao. Juzi kati wakati Harmonize alivyopost kwenye Instagram, I mean kwenye Snapchat, alipost baadhi ya moment kidogo. Wewe na Stan Bakora mlienda nyumbani, sijui nyumbani kwako pale, sijui nyumbani kwake, mkaonekana mnasherehekea kuhusiana na mnasherehekea mahusiano ya kurudiana kwa Kajala na Harmonize.
Tunamuomba Mungu na tunamshukuru.
Then baadaye Kajala alikuja comment na akamuonya sana Stan Bakora.
Stani. Wana utani wao mwingine. Kwa nini hajaja kwangu?
Kwa nini mmekuwa
Wao wana utani wao mwingine. Na jamani, nyote mnajua hivyo, hauamini kama Harmonize na Kajala wapo pamoja, huamini?
sio kweli kwa sababu Kajala amekataa yeye.
Nakuja swali, hauamini hilo?
Siamini.
Basi wakati utaongea, kwa sababu nyinyi hamjui vigezo na masharti waliopewa Harmonize kutoka kwa Kajala. Hamjui, sisi wa ndani tunavijua, na Harmonize yuko mbioni kuvitekeleza.
Sasa hizi dina za out na huyu Abby Chams zimetoka wapi?
Sasa Abby anataka upepo. Sasa hivi kuna msanii utaka kufanya jambo kama huwezi kuchota upepo wa Harmonize. Bila Harmonize you are nothing.
Mbona kwa wambea wa mjini wanasema hiyo ni new couple in town sasa hivi, kwamba Harmonize na Abby Chams wapo kwenye mahusiano.
Hapana, Harmonize labda aende Mloganzila.
Sikasema mambo.
Harmonize bila maini huwezi kumteka.
Kwa nini? Yaani wewe unamuongelea kama nani yani?
Mimi rafiki yake najua ugonjwa wake uko wapi. Rafiki yako lazima ajue rafiki ugonjwa wako uko wapi.
Na kama amebadilisha upepo kwamba sasa hivi
Hawezi kubadilika toka amezaliwa yule. Amezaliwa mpaka nauliza wewe ulinusishwa?
haya mahusiano ya Abby Chams na Harmonize sasa hivi yamekuwa close.
Sio mahusiano. Kwanza mzazi wa mama yake Abby Chams hawezi kuruhusu mwanae na mahusiano na Harmonize.
Kwa nini mahusiano unajua ni nini?
Ni urafiki.
Sio mahusiano ya kimapenzi.
Hapana, kimapenzi hapana.
Na kwa nini wamekuwa close safari hii? Mara nyingi tunaona wako kwenye magari wanazunguka, na juzi tumeona walikuwa wavuvi camp, walitoka pamoja.
Ili ufanikiwe, ili uwe mkubwa msanii lazima uongozane na wasanii wakubwa. Lazima u hang out na wasanii wakubwa. Wewe msanii mkubwa unaenda ku hang out. Si Abby Chams alikuwa na promotion yake, ameenda kule wapi kule? Panaitwaje kule? Kwa bibi nani kule anaitwa? Panasikika sana huku. Hii sehemu inasikika sana, ipo Mbagala katikati hapa kama unaenda airport.
Kwa Mpalange au Buza.
Kwa Mpalange, Buza, sasa Buza kwa Mpalange. Ilifika wapi? Hata Mburahati haijafika. Kwa hiyo upepo upo kwa msanii mkubwa Harmonize, international artist.
Na mpaka namtoa Dina.
Of course Harmonize hana roho mbaya. Kaja kamuomba na familia yake, tunaomba huyu aende mjini awe msanii mkubwa.
Kwa nini asiwe Fina na msanii mwingine wa kike?
Hajaomba, hajaomba. Sasa kama hujaomba utamini nitakuja kwako kugongea. Yule ni yeye na familia yake watatu wameenda kugonga, baba, mama, dada zake, meneja wameenda kuomba. Harmonize kwani asiwape? Kafungulia mlango anampeleka mjini. Sasa hivi kila mtu anamzungumzia Abby Chams.
Na ikitokea wametoka Harmonize na Abby Chams wana date.
Hawezi, na siwezi kuruhusu hilo. Mmoja atatangulia mbele.
Sasa wewe unazuia kama nani?
Ikitokea mmoja atatangulia mbele yake,
Yaani wewe unafanyaje sasa hapo?
nitajua mwenyewe narudi Kigoma nafanya nini.
Abby Chams na Harmonize wako kwenye mahusiano.
Hawapo.
Sisi tunazo za ndani.
Sasa wewe si wewe, mimi ndo nakwambia, mimi rafiki yangu Harmonize. Harmonize hata akiwa anaingia anajifungia mlango anakwenda kwenye tendo. Aambia DC usinipigie simu naingia kwenye tendo.
Wewe muongo bwana.
Basi sawa, basi wewe ni rafiki yako wewe. Basi rafiki yako wewe.
Hii na mambo ya kumsafisha miguu si na nini ni project.
Ni project inaitwa pedicure.
Pedicure ya kulala ni
Ya kusafisha safisha na miguu. Hiyo nimekupa.
Kwa hiyo leo hawaendani.
Hata kidogo.
Hata kidogo. Harmonize anapenda maini.
Kajala ataona hii interview ujue.
Kajala ndio mama, ndio maana kabla haiwezekani ni mama. Sasa Kajala umbo lake unaliona wewe.
Kuna siku moja Harmonize atakuprove wrong. Kwa hiyo mindset yako ya kusema kwamba anapenda maini sio na nini.
Na siku atakayokuja, siku ile ndoa nitakuita ukae, nitabia Kajala, mwambie huyo atakucheka. Hilo.
Lakini amesema yeye hataki
Hataki wapi, hutaki nataka, unafanya mchezo. Kwani kuna mtu asipenda kuishi kwenye ile nyumba? Wewe vipi ndugu yangu?
Lakini Kajala pia anaenda kwa Harmonize.
Wanaongea kwenye simu na wanapigiana video call, uko wapi? Na project fanya. Ha.
Okay. Sawa, tuzungumzie kuhusiana na issue ya comedy. By the way, na wewe ni mdau na umeona jinsi ambavyo pia hii ni kitu kipya kabisa ambacho pia kimekuja this time around.
Kabisa.
Comment yako ikoje labda?
Kwanza mimi nimependa watu wa comedy kufikiwa, na nipongeze baadhi ya taasisi ambazo zimepata nafasi za kufanya kazi kwenye hii. Na lakini serikali ya awamu ya sita niipongeze sana kuiona tasnia ya comedy. Ni tasnia ambayo ilikuwa kama haina mama haina baba, leo inakwenda kuheshimiwa. Na hapa ndugu zangu, tusipepese macho. Binafsi kabla hata serikali ya awamu ya sita haijampa tuzo ya heshima, mimi nimpe tuzo ya heshima Koi. Nimpe tuzo ya heshima Koi. Aliweza kusimama na hili gurudumu ambalo mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa siamini kama hili gurudumu litafika mbali, lakini leo katoa ajira takriban vijana 1000 wanatuchekesha na wanaishi vizuri, wanalala vizuri. Kwa hiyo nimpongeze Koi, aliamini ndoto yake na imetimia. Wazo lake limekuwa kuwa faida kwa Watanzania. Leo serikali ina identify kuwa hii ni sehemu au ni njia ya vijana kupata riziki. I'm so proud of him. Lakini nipongeze serikali ya awamu ya sita, imeliona hili ikasema hapana, lazima tuwashike mkono. Leo wanakwenda kuwa identified na jamii husika.
Kuna comedians wengi sana ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi. Ukijitokea chance labda ukawepo kwenye wale majaji ambao pia watakuwa kwenye kamati ya kupendekeza wachekeshaji bora ambao pia watakuwa kwenye hizo tuzo, kwako ikoje?
Yaani mimi nitapata wakati mgumu sana. Kila atakayepita mbele yangu nitampa 100, kwa sababu kila mtu anachekesha kivyake. Yaani mimi nikiwa jaji, kila na siwezi kuwa jaji kwa sababu najua nina moyo wa kufurahia vitu vya mtu ambapo anapambana kupata riziki. Na moyo kwa kila mtu nitampa 100, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuchekesha. Yule Leila ana namna yake ya kuchekesha. Yule Asma alikuwa anachekesha vizuri, sema katikati umalaya hapa, hii tabia mbaya ya kutembea tembea na wanaume za watu kidogo itaka kumtoa kwenye line, lakini karudi vizuri. Sasa hivi Asma amekuwa miongoni mwa mabinti ambao wanachekesha vizuri. Mwangalie kale Kalela, juzi nilikambia achana mambo ya mapenzi, unachekesha vizuri sana. Acha Mama Mawigi, Mama Chacha, they are doing very nice job.
Mama Mawigi.
Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa hivi sasa wa kwenda kuwaheshimisha. Hizi tuzo zinakwenda kufungua milango ya fursa kwao. Wamekuwa wakipata balozi za shilingi 2500. Niwaambie kupitia hizi tuzo sasa wataanza kupata balozi kama tunazopata sisi, milioni 10, milioni 20, milioni 30, wanakwenda kuwa endorsed sasa, kwa sababu milango inafunguka. Ukiwa identified na mhimili wa serikali, maana yake tayari kazi yenu imerasimishwa. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.